Sana. Sijaiumiaga hivyo wazee, sijawahi. Asante mtangazaji, ila mimi ni mtoto wa kiume, lakini kwa hilo mimi siwezi. Naombeni tu nisaidieni.
Ni vilio, majonzi na simanzi vimetawala kwa familia ya Nelson Molel anayedaiwa kufariki kwa kuchapwa viboko 70 kwa mujibu wa mila na tamaduni kwa kosa la kumtukana mama yake. Familia imegubikwa na majonzi na vilio, kwani wanadai waliotenda tukio hilo hawakumchapa viboko 70 tu, bali wamefanya na vitendo vingine, huku wakieleza kwa masikitiko na uchungu mkubwa.
Wamesema tumrudishe kwa sababu kesho, maana mimi nilitoa angalizo kana kwamba tumpelekeni Mount Meru, wale wakakataa kusema mpeleke tu nyumbani, alafu kesho tutajua kitu kitakachoku. Ambao kesho yake kulivyokucha, Mandela akawa na hali mbaya sana kiasi kana kwamba tukaenda hospitali pale alipochomwa tetanus. Ilikuwa ni Jumapili siku hiyo. Tukakuta pale pamefungwa, lakini nilivyoangalia juu niliona namba, tukampigia yule daktari ambao alimtibu Mandela mara ya kwanza. Yule daktari akasema niko kanisani, nikitoka tu nakuja hapo. Nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani hapa nikamwambia mama hali ya Mandela inazidi kuwa mbaya, ikabidi nimbebe mgongoni. Wale viongozi wa mila wakiwepo. Hawataki sasa tumpeleke hospitali ya serikali. Nikamwambia hapana, haitaweza kufaa, mimi namwacha mdogo wangu Mount Meru. Mama akaniambia ngoja nikupe hata hela. Nikamwambia mama, hela sio kitu, ngoja niwaishe uhai wa huyu mtu. Umeona? Kwa hiyo mama akatoa, akapewa mtu anifuate nyuma. Nafika hapo barabarani, bahati nzuri kweli nikakutana na bajaji. Kutana na bajaji nikamuingiza mdogo wangu kwenye gari. Kumuingiza kwenye ile bajaji tukashuka hadi Mount Meru. Mount Meru akasema huyu vipi? Nikamwambia bana huyu alichapwa na watu 70. Wakaniambia basi bila hivyo hatuwezi kumtibu, unaenda kachukue PF3. Ikabidi niwe na mdogo wangu tena pale pale kwenye bajaji tugeuze hadi polisi. Tulipofika polisi, ile polisi nikamwambia mdogo wangu ana hali mbaya, naombeni nisaidieni. Kweli hakufanya nani, alitoka na ile karatasi ya PF3 ndo tukaingia naye kwenye ile bajaji mimi na ule polisi. Tukaja hadi Mount Meru. Tulipofika tu mapokezi, mdogo wangu akawa amekata roho. Iliniuma sana. Sijaiumiaga hivyo wazee. Sijawahi. Asante mtangazaji, ila mimi ni mtoto wa kiume, lakini kwa hilo mimi siwezi. Naombeni tu nisaidieni.
Mtoto wangu nilikuwa namtegemea sana, na kijana wangu hata akinitukana siwezi kwenda kumshtaki kwa watu kama hao, kwa sababu mimi hata sasa hivi kutembea siwezi. Nimeugua karibu miaka 3 miguu, sitembei na kaaga tu. Sasa mtu kuja kununulia kijana wangu fimbo haiue kijana wangu, fimbo haiui kijana wangu, nimekuambia. Hiyo matusi tu mama akapeleka mashtaka, maana mimi siwezi kutembea hata nipeleke mashtaka kwa yoyote. Ila hiyo shemeji yangu ana uhasama sana na watoto wangu, na hata 70 haipigwi kwenye mbavu kijana wangu, haipigwi miguu kijana wangu. Kwa hiyo kijana amekufa na maumivu makali sana, na hiyo tunalaumu serikali tusaidie ili asirudie kumwagia mtoto wa mtu mwingine asidi, kwa sababu akinyamaziwa ataua watoto wa watu wengine hiyo asidi yake. Yuko hata hapo nje, huyo mdogo amepigwa tena mara 70 ili mara 2 ili apunguze pombe. Hata siku moja mimi sijaona ule hao watoto wamezurika, lakini huyo wa kwangu tu sijui amemfanyaje mtoto. Naomba serikali yetu inisaidie, maana mimi sina bwana, sina tegemezi, ni watoto wangu tu. Na hata mtoto akinitukana, ukimshika niletee kwanza, hata nitamhurumia, hata nipigie hata magoti, mamangu nisamee. Lakini
Kabila la Kimasai wana taratibu ya kunyoosha tabia ama kufundisha vijana wao pale wanapofanya kinyume, Na kwa upande wa kiongozi wa rika la Kolianga, baada ya tukio hilo kutokea, alikuwa na haya ya kuelezea.
Yaani hao watu kweli inatakiwa angalau, yani labda sijajua bado, kwa sababu sijajua serikali itachukua hatua gani bado, yani bado sijajua, lakini si vyema alivyofanya kwa babake mdogo, kwa sababu mimi nimemuuliza huyo kijana kabla hajafariki pale, nikamuuliza ehe, walikupigaje? Akawa anasema wananchi walikuwa wamempiga na marungu, na ndugu zake walikuwepo, au ndugu zake au kaka zake. Kwa hiyo walikuwepo kaka zake, yani baada ya sisi kufika pale ndio akapelekwa hospitali. Kwa hiyo yani sikupata nafasi ya kuhojiana naye vizuri, unaona, sikupata nafasi. Kwa hiyo yani imagine hao watu wangepatikana, yani ingetakiwa yani tuwahoji zaidi ili tupate picha kamili. Na hata hivyo unajua saa mimi nilikuwa nauliza nani kawaita hao watu? Nasikia mama yake ndio kawaita. Haya, pili, nani kamruhusu huyo baba yake mdogo ampige? Na taratibu haziruhusu hivyo. Kwa sababu unajua watu ndugu wanakuwa na visa. Na hilo jambo halijawahi kutokea, yani halijawahi. Hii ndio jambo la kwanza kutokea. Hasa na sisi ndio hiyo ndio maana sisi jukumu tulilochukua pale ni kumnyanyua na kusema atibiwe ili tujue na utaratibu, kwa nini huyu mtu amepigwa namna hii. Sasa ndio hivyo, hali ya hatari imekuja kutokea.